Haleluya. Namshukuru Mungu tena kwa wakati huu. Mungu amenipa neema ya kusema machache na vijana watumishi wa Mungu. Nitasoma neno kwa kifupi kutoka waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 14b. Nao unasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Nikiongeza wa 15 unasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Amen. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya sana wakati huu. Tupe neema ya kutafakari maneno yako kama vijana. Tunatamani kukuona Mungu uliye hai katika maisha yetu. Amen. Neno hili nimependa sana niseme na watumishi wa Mungu vijana, ambao Biblia inasema kwamba mna nguvu nyingi na mmemshinda yule mwovu. Napenda niseme kabisa kwamba ni kweli vijana mna nguvu nyingi, lakini Mungu amewapa nguvu hizo, sio nguvu za kufanya uovu, lakini ni nguvu za kumtumikia Mungu aliye hai. Katika nyakati tulizo nazo, vijana wengi wakijitazama na kujiona kwamba wana nguvu, wameacha kumtumikia Mungu, wamekuwa nje ya kanisa, wameendelea na mambo ambayo hayaendani na Ukristo. Lakini pia ni vijana ambao wamebatizwa, wamepata kipaimara na kweli wanamjua Mungu, wana nguvu ya Mungu kwa sababu wanalo neno la Mungu ndani yao, wamejifunza tangu walipokuwa kipaimara, wamejifunza vizuri. Sasa nguvu walionayo wanaitumia kinyume na vile Mungu ambavyo anatamani watumike. Nipende kuwaasa vijana wa nyakati hizi kwamba nguvu mulizo nazo zisiwe nguvu za kufanya uovu, zisiwe nguvu za kupigana ndondi, zisiwe nguvu za kufanya mambo ambayo hayampi Mungu utukufu, lakini ziwe nguvu ya kumtumikia Mungu na kulitangaza jina la Kristo, hata kuwasaidia watu wengine wasiomjua Mungu wapate kumjua Mungu katika maisha yao kupitia ninyi ambao mnamjua Mungu, ambao neno la Mungu liko ndani yenu, ambao Mungu amewapa nguvu. Nguvu yenu iwe ni kuwafikishia wengine ujumbe wa Kristo, habari njema za wokovu. Na katika maneno haya niwaalike kutamani kwamba isitokee hata siku moja hujaisoma Biblia ambayo ndiko kuliko na neno la Mungu lenye kukutia nguvu. Mungu awasaidie vijana kuwa na nguvu za kumtumikia Mungu, si vinginevyo. Amen.